Mtoto aligongwa leo tena watu watatu wameisha jamaa, tusaidieni jamani.
Kutokea katika kata ya Murieti mkoani Arusha, watu watatu wa familia moja, kaka, dada na mdogo mtu, wamefariki dunia papo hapo katika barabara hii ya Afrika Mashariki katika kata ya Murieti mara baada ya kupata ajali iliyosababishwa na gari ambalo halikuonekana tena kutokana na gari hilo liliposababisha ajali hiyo liliweza kutoweka. Alfajiri ya siku ya leo, watu hao watatu inaelezwa kwamba walikuwa wanatoka katika matibabu ya kumtibu mdogo wao ambaye alikuwa anatimiza matibabu ya sindano za masaa. Mashuhuda pia wametueleza kwamba barabara hii mara baada ya kutengenezwa imekuwa ikisababisha ajali mara kadhaa, na hapa wanapaza sauti mara baada ya kutokea ajali hiyo. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.
Kwa jina naitwa Uzati Huseni, ni mjumbe wa balozi. Mimi kero yangu kubwa kwa barabara hii ni kubwa sana, kwa sababu kila siku sisi ni watu wa kulia, kila siku sisi ni watu wa kuzika. Tarehe 27 juzi, mwananchi wangu mimi mtoto wake amegongwa hapa, na tumewaambia serikali waje, hamna aliyekuja zaidi ya diwani. Ina maana juzi mngelisikiliza hili leo lisingetokea. Njia ya shuleni tumelia, tumelia, mkatuwekea ile mistari. Ile mistari mimi naona haitusaidii chochote kabisa, haitusaidii chochote. Naomba serikali kuanzia mbunge wangu, naomba hili liende bungeni, naomba hili liende mpaka kwa Mama Samia. Naomba kivuko kiwekwe hapa barabarani. Watoto wanaoenda shule wanapata adha kubwa sana.
Kwa majina naitwa Hawa Juma. Leo hii tumeamka tu asubuhi tunasikia ukunga ukunga. Tumekuja barabarani hapa tunasikia kuna watu wamegongwa watatu, na ni watu wa nyumbani hapa majirani tulioko naye. Walikuwa wanapeleka mtoto hospitalini. Ndio hivyo wakati wa kurudi wakavaliwa na hilo gari. Na hilo gari lenyewe hatujaliona hata kwa macho na hatujui ni gari kubwa au ni gari la aina gani. Hatima yake tumekuja kuambulia watu wameburuzwa huku wameshakufa, kijana wa kiume ambao wako pamoja na dadake na mtoto wake. Jamani, tunaomba serikali, tunaiomba serikali jamani, hapa serikali mahali iliko tunaomba itusikie. Ili tuangalie kuhusu na hii barabara, tutengenezewe mabamsi.
Kivuko hiki kimeshaua zaidi ya watu 8 sasa. Imeua askari, imeua watoto wawili, kawa mtoto mmoja, kikawa bwana mmoja wa nyumba ile pale na watoto watatu wa familia yangu mimi, kwa sababu huu ni familia yangu, ni mtoto wa kaka yangu. Naona eh? Sasa hili jambo tumelalamikia serikali sana kwa muda mrefu. Eneo hili liwekewe hata angalau basi vibao vya kudhibiti mwendo au ile rasta ya kupunguza mwendo, lakini haijawekwa mpaka sasa hivi. Imekuwa siasa. Tunaiomba serikali sasa. Tunaiomba serikali. Mnaona inavyogharimu maisha ya watu. Na gharimu maisha ya watu, tena watoto wadogo ambao taifa la kesho. Naona ituwekee kivuko hapa sasa, ijali barabara. Hii barabara pale imenyanyuliwa, hata mtu kama akitoka huko hawezi kuona gari linavyonyanyuka kule. Iweke vibao vya kuzuia magari kudhibiti mwendo.
Moja kati ya watu waliofika katika tukio hili ili kuweza kutoa pole kwa familia iliyokumbwa na msiba huu ni mbunge wa jimbo hili la Arusha mjini, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, ambaye pia ni mkazi wa kata hii ya Murieti, na hapa anaeleza mikakati yake ya kwenda kukaa na mamlaka husika zinazoshughulika na barabara ili waweze kupunguza adha hii ya ajali.
Tunafahamu kwamba hii ni changamoto kubwa na tumepata nafasi kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS pamoja na polisi. Tumekwenda kuiona familia na tumeahidi kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba wale ndugu zetu walipata hiyo changamoto wanahifadhiwa salama. Lakini la pili, tutakwenda kukaa na TANROADS pamoja na wenzetu wa polisi na watu wa LATRA tuangalie hii barabara kwa mapana zaidi, kwa sababu tumesikia vilio ni vingi na ni kweli watu wengi wameshafariki. Tutakaa na TANROADS mapema iwezekanavyo, tutafute majawabu ambayo yatakwenda kuondoa kero hii kwa wananchi wenzetu.
Leo imetokea ajali ya watoto watatu, mama na mtoto na mdogo wake anawabeba na pikipiki, wamefariki wote hapa. Ndio maana unaona umati wa wananchi wanaandamana hapa, wanalia kwamba wanahitaji hapa sasa utekelezaji, kwa sababu porojo zimekuwa nyingi. Kwa hiyo wao wako hapa wanahitaji, wamesema wataondoka, mbunge afike, mkuu wa mkoa, TANROADS mfike, mtoe tamko kwamba ni lini mtatuwekea bumps hapa au zebra au vibao vya kuonesha hapa kwamba kuna kivuko, na hapa tayari imeshakuwa ni inatokea ajali kila siku, imeshakuwa ni common. Kwa hiyo sisi hapa tunachoomba mtusaidie. Kama haiwezekani, kwa sababu mnasema ni barabara ya bypass, mbadilishe matumizi.
Ndugu wananchi, napenda Taarifu kwamba tumechukua mapendekezo haya yote tunaenda kuyafanyia kazi.
Hakuna idadi kamili ya vifo ambavyo vimesababishwa na ajali zinazotokea katika barabara hii, lakini watu wanaeleza kwamba takribani watu 8 tayari wameshaweza kupoteza maisha tangu barabara hii iweze kutengenezwa. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti kutokea katika kata ya Murieti, sina la ziada.